Mimi nasema NBC wamekuja wakati sahihi na hawajachelewa, kwa sababu sasa Mbeya inakwenda kubadilika. Mbeya ni jiji ambalo sasa linakuwa kwa kasi na linakuwa kwa haraka, wafanyabiashara wanaongezeka, jiji linakuwa. Baada ya muda mfupi kabisa, tunategemea Mbeya kuwa ni jiji au lango kuu la biashara kusini mwa Afrika. Mambo yanazidi kuiva. Kama mnavyojua, tuna mbunge Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mbeya anaipenda, na kwa kushirikiana na mbunge wetu mambo mengi Mbeya tunakwenda kuyabadilisha. Mmeona kuna mikataba ya barabara imesainiwa njia nne ambayo tayari mkandarasi yuko site na muda wote ataanza. Kuna mradi wa maji, kuna mradi wa barabara za tactic feeder road ambazo zinakuja ambazo tayari tenda zake zimeshafunguliwa na hizo kwenye evaluation, lakini kuna fedha nyingi ambazo mama ameendelea kuzileta katika halmashauri jiji letu la Mbeya kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Na kuzungumzia fedha, lazima zitakuwa zinapitia kwenye mabenki. Hakuna fedha ambazo mama ataleta gari atakuja kuleta fedha pale ofisi ya jiji. Fedha zote lazima zipite katika njia ya mabenki, njia salama na njia sahihi. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana sana NBC, mumewahi. Lakini la mwisho nipongeze sana Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha naye kuwaunga mkono NBC katika nyanja ya michezo. Mheshimiwa Rais, mtakumbuka amekuwa anatoa milioni 5 kila goli kwa timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa kwa Simba na Yanga, na mpaka sasa naamini kila timu imekusanya sio chini ya milioni 50. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anaungana na NBC ambao amedhamini ligi yetu kuu ambayo tunaita NBC Premier League, ambaye sisi Mbeya Jiji tuna timu yetu ipo huko katika kinyang'anyiro hicho, na tunategemea tunafanya vizuri na hatutashuka daraja. Ni watoe wasiwasi, Mbeya City haishuki daraja, bali tunakwenda kuendelea kuwa katika ligi hii, kuendelea kupuna. Nikisema kupuna, Kiswahili cha kizamani tulikuwa tunasema shuleni, tulikuwa tunacheza gololi tunasema anapuna, anapuna, ni kuvuta fedha kutoka NBC, tuendelea kuchukua Mbeya City, hatuna wasiwasi katika hilo. Lakini la mwisho niziombee timu zetu zote mbili, Simba na Yanga, zifanye vizuri katika michezo ya kimataifa, waendelee kupata fedha za mama, waendelee kuwapa raha wa Tanzania, lakini waendelee kuipa raha NBC ambayo imefadhili au ambayo ni mdhamini mkuu wa ligi hii kwa mafanikio haya makubwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sana.